Labda nimekopi style ya kusuka ya nywele fulani labda ya Zuchu, au nimekopi style sijui ya mwimbaji mmoja wa Marekani labda kwenye mavazi. Kwa hiyo nikaamua kutoa na kitu cha tofauti. Kwa hiyo huu ni umeme, nimetengeneza umeme kabisa ambapo kuna switch, socket, engine, transformer, circuit breaker, kila kitu viko hapa.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa online TV yetu? Kama ni mara ya kwanza kukutana na chaneli yetu, tafadhali subscribe ili uendelee kuwa wa kwanza kupata kila kazi tunayoiweka. Leo tumebahatika kutembelewa na dada yetu Tumaini Mfumu, mbunge mtarajiwa, na majina mengine mengi ambayo tunajitambulisha kwanza. Dada, mambo vipi?
Poa.
Naona una furaha kweli.
Ya, mimi na furaha sana. Maana neno la Mungu linasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Okay. Tungependa kwanza ujitambulishe kwa majina, unaitwa nani, majina yote unayotumia na unayojulikana nayo.
Naitwa Tumaini Mfumu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. YouTube Tumaini Rais Mtarajiwa. Kabla ya nyimbo utaona namba za simu. Kila wimbo nimeupload na namba za simu. Lakini pia ni mgombea ubunge wa jimbo la Kibamba. Lithubutu nigombea na Mtemvu kwenye kura za maoni, pamoja na kwamba kura hazikutosha. Lakini pia baadhi ya Watanzania na nje ya nchi wameniita Wakawaka. Ya, lakini mimi ndio nimegeuza kwa ngwaru ile. Awishi ngemwona Bwana Yesu na ile asikwambie mtu tutu ndo tamu.
Okay, dada Tumaini, ni furaha kweli kwamba umekuwa unatumia ubunifu geuza nyimbo zingine kufanyia uinjilishaji.
Ndio.
Hao watu wanachukuliaje kwamba unakuwa unageuza nyimbo kama unafanya remix lakini wewe unatumia katika uinjilishaji? Wenye nyimbo zao kwanza wanachukuliaje hilo jambo?
Nachomshukuru Mungu, kabla sijaanza kufanya cover nilikuwa natishwa sana na baadhi ya watu kwamba wale watu wabaya, wakatili, watakufanyia ubaya ukitengeneza nyimbo vile. Kinachomshukuru Mungu, wameonesha upendo wa hali ya juu sana. Wao ndo wanazishika zile nyimbo, wanashare Instagram sehemu mbalimbali. Wanaonesha upendo mzuri sana, vitu vyangu wanavishare. Kwa hiyo tofauti kabisa na vile nilivyokuwa nimetarajia. Kwa hiyo nadhani niseme kwamba kule upande wa Bongo Flava wanachopungukiwa tu baadhi ni kumwamini tu Yesu, lakini upendo mimi naona kama wanao.
Okay, kwa hiyo ni kwamba ubunifu huu ulikuja idea kwamba naweza nikageuza, hao watu wanapenda labda nyimbo za kimataifa, za mataifa, mimi naweza nikatumia tuni zao kuinjilisha. Ilikujaje idea hiyo?
Ni maono ambayo nilipewa, ambapo hata ninapopiga nyimbo zangu sehemu mbalimbali, katika nyimbo zote za wasanii wa Injili na hizi zangu za kawaida nikizipiga afu nikapiga cover, cover inapendwa sana. Yaani cover nimeona kama inagusa sana watu, lakini pia cover kwa mfano hizi vijana, baadhi ya vijana wanapenda sana hizi nyimbo za sasa hivi. Kwa hiyo ukiwatengenezea staili wanayoitaka, wanalipokea neno kupitia ile staili ambayo wao wanaipenda. Kuna mtu hapendi kusikiliza yeye mpaka lege tu. Kwa mfano kuna mtu anataka tu lege tu. Sasa ukimletea gospel lege pale vizuri, anaweza ukamvuta akaja kwa Yesu. Imekuwa kama ni chambo. Kuna mwingine yeye anataka tu ile ya mapiano. Unaona, yeye anataka tu mapiano, anapenda hiyo. Sasa ili umkaribishe mtu anayependa mapiano, lazima umpigie mapiano ya Yesu ndio aweze kusogea. Lakini kingine kilichonifanya nifanye hivi, wale wahusika walioimba zile nyimbo, wengi wao hawapekui nyimbo za Injili kukutana na neno la Mungu. Ili walipate lile neno la Mungu, ilibidi niguse kwenye kidonda. Kwa hiyo kisha fanya vile, wale lazima wanajua au wanapelekewa taarifa, wanaangalia, wanakaribia kuokoka. Lakini pia nimekuwa nikimwomba Mungu awaokoe hawa watu, na nimeanza kuona dalili za maombi yangu zinaanza kuelekea. Harmonize ameanza kuelekea dalili za wokovu, hata nyimbo zake zinaelekea kuokoka okoka, anaanza kuelekea, na ndo atakayekuwa wa kwanza kutubu, na mimi ndio nitamsalisha sala ya toba mwaka huu.
Amina dada. Okay, tunashukuru sana. Na upokeaji watu ukoje, kwamba kwa sababu tulichokuwa tumezoea mwanzo watu wa mataifa wachangamane na watu wa Injili, watu wanaoimba mziki wa Bongo Flava wachangamane na watu wa gospel. Ni kitu kipya kwako, lakini waumini wenzio, yani wale watu ambao wanasali, wanalipokeaje la wachungaji wako?
Mwanzo wakati naanza, baadhi tu ya watumishi walikuwa wananichukulia kama vile ninafanya dhambi, wao watakatifu na kopi kutoka Bongo Flava, lakini mimi nawaelewesha, wengi wameanza kunielewa Kwamba uimbaji umeanzia mbinguni. Shetani alikuwa ni mwimbaji, malaika mkuu mwimbaji kule, kiongozi wa sifa, aliyetengenezwa na vinanda, mwili wake wote ulikuwa ni vinanda, yani yeye kila kitu ni yeye, ndio yeye alikuwa hivyo, alikuwa ametengenezwa hivyo. Kwa hiyo uimbaji ulianzia mbinguni na mbinguni ni nyumbani kwetu. Kwa mimi nakomboa melodi zetu sisi. Yaani ninavyoimba vile ninakomboa tu melodi ambazo zilienda kutumika kule. Kwa mimi nakomboa. Kwa hiyo uimbaji huwa nawaelewesha sana ulianzia mbinguni. Kwa hiyo mimi naona niko tu sawa hapo.
Wewe upo sawa, lakini wao wenyewe wanachukuliaje? Wanakuunga mkono au kuna ambao wanasema dada, hapo unapotea, unatupoteza?
Wengi sana wananiunga mkono, wachache sana wanasema wanajaribu kuona kama wananikatalia hata kuimba kwenye makanisa yao. Lakini kuna baadhi waliokuwa wakinikatalia wananialika sasa hizi wananiita, wamenielewa. Kwa mfano ukisikiliza ule wimbo Nigeuza kwa Ngwaru, unamtukuza Mungu kabisa na unamvuta kijana aje kwa Mungu. Baada ya kuona nyimbo zinasaidia watu wameanza kunielewa.
Okay, lakini kuna idea yako moja ambayo kiukweli ni kama mpya duniani, sina uhakika lakini ni kama mpya. Hii idea ya kutembea na umeme mwilini, hebu ielezee kidogo.
Hiyo sio kama mpya, hiyo haipo kabisa. Hata mzungu mwenyewe akikutana na mimi, Muhindi, Mchina, Mwarabu na watoto wao wanashangaa kabisa, hawaelewi chochote, hawaelewi kabisa nimefanyaje. Huu ni ubunifu, Mungu amenisaidia. Maana nilikuwa nikimuomba anisaidie kupata kitu cha tofauti katika usanii wangu, uimbaji wangu. Maana kuna watu hawapendi kuitwa msanii, ni zile tu nini sijui niseme mapokeo sijui. Usanii ni kazi. Usanii ni sanaa. Neno sanaa ndo linazaa usanii. Na sanaa ni ubunifu. Kwa hiyo unakuwa ni mtu ambaye unakuwa mbunifu. Kwa hiyo niomba Mungu anisaidie kitu cha tofauti kabisa, isiwe kwamba labda nimekopi style ya kusuka ya nywele fulani labda ya Zuchu, au nimekopi style sijui ya mwimbaji mmoja wa Marekani labda kwenye mavazi. Kwa hiyo nikaamua kutoa na kitu cha tofauti. Kwa hiyo huu ni umeme, nimetengeneza umeme kabisa ambapo kuna switch, socket, engine, transformer, circuit breaker, kila kitu viko hapa. Ila hauruhusiwi kuona vingine, unaruhusiwa kujua pa kuzimia tu na kuashia hapa switch. Lakini engine, transformer huwa sionyeshi kwa sasa hivi. Ni siri ya kampuni.
Na watu wenyewe wenye mamlaka zao za umeme wao hawajaona hiyo kwamba wanaweza wakafanya kitu tukapata na sisi umeme na watu wengine wote tukawa tunatembea na umeme kama wanavyofanya mzee?
Labda watanifuata, sijajua, kwa sababu baadhi ya watu wameanza kunifuata, lakini labda na wenyewe nao wataniambia maono walioyaona, sababu bado ndo ninaendelea sasa katika naendelea kuonekana, kwa najua iko siku wataniambia atakachoniambia.
Kuna baadhi ya comment nimekuwa nikisoma kwenye interview unazofanya. Watu wengine wanasema taa alizoweka dada ni ubunifu mpya, lakini upande mwingine wamesema ameamua kujiwasha kwa sababu ameona haonekani. Kwako ikoje?
Hapana. Mi kama mnakumbuka mwaka jana Januari wakati wa ya Diamond inatoka, ndipo na mimi nilitoa wa pale pale gospel. Kwa hiyo wakati huo, na kama mnakumbuka vizuri, ndio nilipoanza kuonekana. Yaani mitandao karibia yote walikuwa wanaongelea zile nyimbo cover zile sana. Kabla ya hii taa kabisa kuitengeneza. Hii nimemaliza mwezi wa 6 mwaka jana ndio nimeitengeneza. Umeona? Kwa hiyo sio kwamba kwa sababu labda sijaonekana, hapana. Mimi lengo langu kubwa, chochote ninachokifanya ni kuhubiri, ndio lengo langu. Kinachoshangaza watu sana ni hizi taa na ninavyokaa kinyume kwenye bodaboda, boda kageukia kule, mimi nimegeukia kule, sitaki kumkumbatia mume wa mtu. Lakini pia kuna wakati na panda juu ya daladala kule kwenye carrier, inakuwa kama pia ni chambo za kuwavuta watu waniangalie, maana sina speaker, sina microphone. Kwa hiyo nikishafanya tukio kama lile pale, watu wanakuwa attention na mimi, afu ninawapa nilicho nacho. Nawapa neno la Mungu, nawapa nyimbo zangu. Hilo ndio lengo kubwa. Lakini pia kwa habari ya kusema labda kwa lugha nyingine wanasema anatafuta kiki, si ndio swali hilo? Maana kwa lugha nyingine ni kwamba labda anatafuta kiki. Wengi wanaitengeneza kutafuta kiki ni kama vile kadhambi fulani hivi. Anatafuta kiki huyo, yani uone ka kitu fulani kabaya hivi ukaogope. Lakini kutafuta kiki, mimi naamini tafasiri yake ni kutafuta kujulikana. Na ukitafuta kujulikana kwa njia sio mbaya, mimi nadhani sio dhambi. Sababu ili uwahubiri Ulaya, uhubiri Marekani, uhubiri Kenya, uhubiri Zambia, Zimbabwe, lazima wakujue. Na ili wakujue lazima utafute wakujue.
Lakini usitafute kwa njia ya kutembea uchi, usitafute kwa njia ya matukio mabaya. Kutafuta kujulikana kwa kutumia njia nzuri sio dhambi. Kwa mfano hii taa, yaani naangalia kitu, sivunji sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, simuudhi Mungu na siwakwazi watu. Yaani hicho kitu mimi nakifanya. Kutafuta kujulikana ndio ninatafuta, ndio watu wanijue niweze kuhubiri neno. Lakini pia lengo kubwa kabisa kuliko yote hapa ni kuhubiri neno la Mungu. Hilo ndio lengo langu. Basi.
Neno ni kwamba kwa hiyo unaunga mkono kwamba umekuja kuwasha taa uonekane, uwape neno la Mungu.
Ya, haina shida. Ili nionekane, watu wanione, wanijue, niwape neno la Mungu. Yes, hiyo nayo pia ni sababu mojawapo.
Okay, dada. Lakini kuna kitu tungeomba utusaidie kwa sababu siku hizi injili za kitapeli zimekuwa nyingi, lakini vile vile wengine wanasema wanafanya kujulikana kama unavyosema wewe. Kuna watu ambao wanakuwa labda ni wachungaji, watumishi wa Mungu kabisa, wanafanya vitu labda kwa ajili ya kujulikana na baadaye wanakuja labda ndio kulisha neno la Mungu. Sasa kuna jambo limetokea hapa katikati, limetembea sana, la Zumaridi, labda umelisikia.
Nilikuwa nasikia tu, sijafuatilia kiundani kwa kweli hilo swala.
La Zumaridi yule ambaye anasema anafufua watu, alisema amemwona Kanumba, amemwona Sajuki, baadaye akaanza kuwakusanya watu na baadaye serikali ikaamua kumchukulia sheria.
Kama kuna sehemu moja alivunja sheria, basi ndio maana alichukuliwa sheria, lakini kwa habari ya haya mengine kiukweli, kwa habari hiyo sikuifuatilia tu, niwe mkweli, sikufuatilia sana hiyo habari.
Kwa habari hiyo kufuatilia, lakini vipi unaizungumziaje injili ya kitapeli ambayo kweli watu wanajitenga na wanaonekana kweli wanafanya utapeli?
Okay, kama ni hivyo watu wanaonekana kweli wanafanya utapeli kabisa kwenye injili na wanafanya mambo yasiyofaa, wanadanganya watu. Biblia inasema kwamba watatokea manabii wa uongo nao watadanganya wengi. Na wengine watawadanganyeni Yesu amerudi yupo kule au kule, msiwaamini, maana kuja kwangu kila jicho litaniona. Na wanafunzi wakamuuliza tutawajuaje sasa hao au matapeli kama ulivyosema? Akawajibu kwamba mtawatambua kwa matendo yao na maneno ya vinywa vyao. Kwa kama ametambulika kwa matendo yake hivyo, basi tujue watu watumishi wa Mungu tuwe macho, tuwe macho tuweze kuangalia sehemu ambayo ya kuelekea na sehemu ya kusikiliza kulingana na maneno ya Yesu alivyosema.
Okay, part ya comments za watu wanasema injili za kitapeli zimekuwa zikipata nafasi na watu kuziamini kwa sababu labda watumishi wa Mungu hawafanyi kazi kweli kweli. Hilo kwako unalionaje?
Hapana, Biblia inasema usihukumu usije kuhukumiwa. Kwa hiyo kuna wengine wanajikuta wanahukumu hivyo, lakini mimi naamini mtumishi wa Mungu kama mtumishi wa Mungu aliyeitwa anatumika kulingana na Mungu anavyomuongoza. Kwa hiyo mimi naamini watumishi wa Mungu kabisa wale wenyewe wanakaa sehemu yao kulingana na Mungu anavyowaambia ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo ukiona.